Mpendwa wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe sana kwenye darasa letu la chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia, na anayekuletea masomo haya ni mwalimu wako Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Tegeta, Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuwa tukijifunza kitabu cha Danieli na tumemaliza sura ya tatu. Sura ya kwanza, ya pili na ya tatu tumezimaliza, na sasa leo natamani nipige hatua kidogo niingie sura ya 4. Katika sura ya 4 tunaona kuhusu ndoto ya pili ya Nebukadreza. Nebukadreza aliota ndoto ya kwanza, ile ndoto ya kiunabii katika sura ya pili, lakini ndoto ya pili tunaiona katika sura ya 4. Na hii ndoto yenyewe ya sura ya 4 ilikuwa ni ndoto inayomhusu yeye mwenyewe. Alipoiota hii ndoto, kama ilivyo kawaida yake, aliwaita waganga, wachawi, wasihiri, wanajimu, Wakaldayo waweze kumtafsiria, na walishindwa. Ndipo akakumbuka kumuita Danieli aliyemtafsiria ile ndoto ya kwanza. Sasa tusome kidogo maandiko machache. Mstari wa 8. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza. Hilo ndio jina la Kikaldayo walilompa, kwa maana kwamba ambaye Beli anampenda, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema. Sasa hapa ni tofauti na ndoto ya kwanza. Ndoto ya kwanza hakumhadithia mtu ndoto, alimwambia nieleze nimeota nini na tafsiri yake. Ndoto ya pili aliikumbuka, kwa hiyo akamhadithia ndoto, na anasema e Belteshaza, mkuu wa waganga. Anamuita ni mkuu wa waganga, lakini Danieli hakuwa mganga, isipokuwa kwa sababu yeye alijua mambo ya waganga. Akasema hivi, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi ya ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Akaanza kumueleza, njozi ya kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi, naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mstari wa 11, mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula chake. Naona maanake hii ndoto, huu mti anaouona Nebukadreza ni unamwakilisha Nebukadreza mwenyewe, kwamba Nebukadreza alifika mahali akastawi kama huu mti ulivyoenea duniani. Maanake sifa zake zilijaa duniani. Alifanikiwa katika maeneo mbalimbali, alikuwa na uwezo mkubwa sana kiuchumi, majengo makubwa, alikuwa mwenye fahari kubwa, mwenye heshima kubwa, aliyeogopwa sana, na watu waliweza kupata pumziko pia kwake. Inaonyesha yeye, na ile ilimsababisha ajisikie kuwa na kiburi, kawa na kiburi, kaanza kujisikia yeye ndiyo yeye. Sasa Mungu anaamua kumpiga. Kiburi cha mtu kinaweza kikamshusha. Kadri mtu anavyojiinua, Mungu anamshusha, na kadri mtu anavyojishusha, Mungu anamuinua. Kawaida Mungu anawapenda wanyenyekevu, wenye kiburi Mungu hapana, haungani nao mkono. Biblia inasema, nikaona katika njozi ya kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni. Huyu ni malaika. Akapaza sauti yake akasema, ukateni huu mti, yafyekeni majani yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake, Wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. 15. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo na ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Mstari wa 16 anasema moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa kibinadamu, na apewe moyo wa wanyama. Nyakati saba zikapita juu yake. Maana yake nini? Maana yake huyu Nebukadreza Mungu aliruhusu apate wenda wazimu. Hiki ni Kiswahili kinaeleweka. Wenda wazimu, awe na kichaa, awe amechanganyikiwa, akili zake zipotee zikaingia akili za wanyama. Badala ya yeye kukaa ikulu akaenda kukaa porini. Badala ya kula nyama anakula sasa majani kama mnyama. Badala ya kulala ndani kwenye kitanda analala sasa kwenye mawe, kwenye miamba, porini. Ile tabia ya unyama ikawa pamoja na yeye. Lakini kitu alichokiamua Mungu ni kwamba ampe adhabu ili asijivune, ampe adhabu ili aone ya kwamba yuko Mungu mwenye uwezo kuliko yeye. Na alichokifanya Mungu sasa ni kwamba amtunze kule porini alikokwenda, amtunze huko, pamoja na kwamba atakutana na wanyama wa mwituni wasimdhuru, ile baridi ya usiku isimdhuru, mazingira ya wadudu wanaomuuma wasimdhuru, mpaka nyakati saba arudi tena apate akili ya kibinadamu, awe na kujua kwamba kuna Mungu ambaye ana uwezo kuliko yeye. Kwa hiyo Danieli akamtafsiria na kweli ikawa namna ile. Nebukadreza akapata kichaa, akaenda porini, akaanza kula majani kama ng'ombe, akaanza kulala mahali pabaya, anakunywa umande kama maji yake, akaishi maisha mabaya. Lakini tunaona Biblia inasema mstari wa 15, sura ya 4 mstari wa 15, anasema lakini kiacheni kisiki cha shina lake katika nchi. Maana yake ule uwezo wa Nebukadreza, heshima yake iendelee kutunzwa katika Babeli. Pamoja na kwamba amekuwa kichaa, anakwenda kama mnyama, hahitaji tena kuvaa nguo na kama porini, lakini ufalme wake waendelee kuutunza, mamlaka yake iendelee kuheshimiwa. Bado Babeli, maaskari, mawaziri waendelee kumtunzia nafasi yake ya ufalme mpaka atakaporudi tena. Maana ukisoma kule chini inaonyesha kwamba lile shina lilikuja likachipuka tena. Maana yake baada ya nyakati saba, kibiblia nyakati saba zinatafsiriwa ni miaka saba. Baada ya miaka saba Nebukadreza akiwa na akili za unyama, akili ya kibinadamu imempotea. Miaka saba yuko porini, Mungu alimrudishia tena akili na akarudi tena mjini. Na kwa kuwa Danieli alikuwa ametafsiri mbele za watu, habari hii ilijulikana kwamba mfalme atakuwa kichaa, mwenda wazimu kwa muda wa miaka saba, lakini atapata tena uzima na atarudi kwenye kiti chake. Kwa hiyo alikokuwa anakwenda, yamkini, Biblia haijasema, lakini nasema yamkini waliendelea kumlinda kule anakokwenda, na hata akili iliporudi aliweza kupewa mavazi yake akavaa na akarudi mjini, akarudishwa tena kwenye kiti chake cha ufalme juu ya Babeli. Pale alishikwa na adabu. Nipende kusema na wewe mwenye kiburi, wewe ambaye unaona mafanikio ndio kama jeuri yako. Una fedha, una mali, una nyumba nzuri, una magari, unaanza sasa kuwanyanyasa watu ambao unawazidi uwezo. Labda una cheo, labda wewe ni kiongozi serikalini, hata kama ni kiongozi kanisani, lakini unatumia ule uwezo ulio nao kumsahau Mungu na kujiona wewe ni wewe. Angalia, Mungu asikufanye kama alivyomfanya Nebukadreza. Anaweza akakuchanganya kidogo, Ukajikuta mali zako hizo ambazo unajivunia zikakuyeyukia mkononi. Wewe ambaye Mungu amekubariki umepata mali kwa kiwango kile ambacho umejaliwa, kumbuka kwamba yuko Mungu. Kumbuka kutoa sadaka kanisani, tuma sadaka ili kwamba ifanye kazi ya Mungu. Hata kama haujaokoka, Mungu anapoona unamjali, unajali kazi yake, unajali mambo yake, na yeye atajali mambo yako. Hata kama mbinguni hautaenda, anaweza kujali kazi zako kwa sadaka unayoitoa kwa watu wa Mungu. Lakini unapoona una mali, unaanza na kunyanyasa watu, unaanza kusumbua watu, unaanza kutukana watu, mkono wa Mungu unaokulinda ukitoka juu yako, Mungu anaweza kuachia kisukari, akaachia presha, akaachia magonjwa mbalimbali, kansa, na hizo pesa zote ulizo nazo zikaishia kwenye matibabu, ukarudi ni maskini wa hali ya juu sana. Mungu akupe neema kadri Mungu alivyokujalia kupata uwezo wa kielimu, uwezo wa kifedha, uwezo wa madaraka na kitu chochote kile, akupe neema ya kumwogopa Mungu na kumkumbuka Mungu, kukumbuka watumishi wa Mungu. Mungu akubariki tunapomaliza katika sura hii ya 4 ya kitabu cha Danieli. Jipatie kitabu hiki. Nimeandika kitabu cha kufafanua kitabu cha Danieli, lakini kuna kitabu cha Ufunuo wa Yohana pia nimekiandika kwa lugha nyepesi sana, ambapo hata kama haujaenda shule utaelewa haya yaliyoko kwenye kitabu. Pamoja na vitabu hivi viwili, Danieli na Ufunuo, ukipata kitabu hiki kingine cha mambo ya mwisho kinaitwa Eschatology. Wale Wafaransa wanasema eschatology. Humu ndani kuna mambo mazuri sana yaliyofichika ambayo watu wengi hawayajui. Jipatie kitabu hiki. Ukipata Danieli, Ufunuo na hiki kitabu cha mambo ya eschatology, utakuwa umepata package ya kukusaidia kujua vitu vingi vinavyohusiana na mambo ya mwisho. Lakini pamoja na hivyo, kuna kitabu cha Warumi. Nimefafanua Warumi kwa sababu ukijua kitabu cha Warumi umeujua Ukristo. Yaani misingi ya imani ya Ukristo imo ndani ya kitabu cha Warumi. Martin Luther, mwanzilishi wa Uluteri, ambao ulianza mwaka wa 1517 baada ya Kristo. Huyu Martin Luther alisaidiwa sana na kitabu cha Warumi, na ndio maana alikuja akaokoka. Alikuwa ni padri wa Kikatoliki na mwalimu mzuri sana wa chuo kule Ujerumani, lakini kitabu cha Warumi kilimsaidia sana, akamjua Mungu vizuri na akamhubiri kwa usahihi kabisa. Pata kitabu cha Warumi. Lakini humu ndani nimeandika historia ya maisha yote ya Paulo, tangu kuzaliwa kwake, elimu yake mpaka kufa kwake. Utapata kwenye kitabu hiki. Na kuna kitabu cha kusifu na kuabudu, namna gani tumsifu Mungu kibiblia. Nimechunguza Agano Jipya lote, nimeandika kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo tena, na nimejaribu kufafanua kwa kina sana zile, nimeweka historia ya ile miji yote ambayo Paulo anaitaja katika Biblia: Waefeso, Wafilipi, Wakorinto, Wagalatia, Wakolosai. Hii miji ya Kolosai, Galatia, Filipi, Efeso yote nimeieleza hapa historia yake mpaka leo inaitwaje. Na hata ile miji ya Biblia ambayo imo katika kitabu cha Ufunuo, Smirna, Philadelphia, Laodikia, yote nimeifafanua humu na kusema leo inaitwaje kwa ile miji ambayo bado ipo. Basi nitafurahi pia kwamba ukitamani, mimi ni mwalimu wa chuo, unaweza kujiunga kwenye masomo ya chuo chetu cha Biblia kinachoitwa Dar es Salaam School of Theology. Wale walioko mbali au ambao hawana nafasi ya kukaa darasani, unaweza kusoma online. Lakini wale mnaokaa hapa Dar es Salaam, Tegeta, ni vizuri sana ukiingia darasani usome. Ukisoma darasani utapata faida zaidi, kwa sababu unaweza kuuliza papo kwa papo na ukapata jibu. Namba zangu za kunipata kwa wale walioko Tanzania, unaanza na 0 755 911 332. Wale mlioko nje ya nchi mnaweza kunipata kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp ukanipata kwa alama ya kujumlisha plus 255, alama ya kujumlisha unaweka 255. Hiyo ni kodi namba ya Tanzania. Alafu nakuja 629 891 808. Hapo utanipata kwa WhatsApp pia. Karibu sana, tujifunze pamoja na hutojuta kujifunza kwenye chuo chetu cha Dar es Salaam School of Theology. Ni mimi ndugu yako, mwalimu wako, Askofu Dr. Fredrick Simon wa Dar es Salaam. Shalom, shalom.